Hiyo Luteni Jenerali Mohamed, karibu.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Injinia Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Dr. Turuka, Katibu Mkuu, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Afande CDF General Mabeyo. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Vile naomba niwatambue ma Chief of Staff ambao wamenitangulia. Namuona, nianze na Lieutenant General Mwakalindile, Mheshimiwa namuona na Lieutenant General Gahu, Lieutenant General Ndomba na Lieutenant General Mwakibolwa ambaye mimi nimechukua nafasi yake. Mheshimiwa Rais, naomba vile nitambue uwepo wa majenerali wapya ambao wamevishwa vyeo leo pamoja na majenerali wote wa katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, senior officers, officers na wapiganaji. Mheshimiwa Rais, vile vile naomba nitambue hadhara yote ambayo imehudhuria hapa. Naomba vile vile bila kusahau, naomba nimtambue mke wangu na binti yangu ambao nao wamekuja kushuhudia. Walikuwa wananiuliza sasa tofauti ya Chief of Staff na Commandant ni ipi, maana wamezoea Commandant. Sasa hilo ni zoezi ambalo nitalifanya huko baadaye, Mheshimiwa Rais. Vile vile Mheshimiwa Rais, naomba niwatambue wenzetu kutoka waandishi wa habari kwa kufika na kuja kushuhudia zoezi hili. Na mwisho kabisa naomba nitambue stafu nzima ya Ikulu ambao wamewezesha shughuli hii kufanyika. Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru sana kwa imani ulioweka kwangu kunipa nafasi na mimi ili niweze kulitumikia Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa, nisingependa nikuahidi mengi kwa sababu tayari nilishakula kiapo toka wakati na commission. Nataka niseme tu kwamba na kiapo nilichokula leo na kile kingine ambacho niliwahi kula katika idara ya usalama kule jeshini, napenda niahidi kwamba kazi yangu iliyobakia ni kuhakikisha kwamba viapo vile na vitunza na bila kutetereka. Mheshimiwa Rais, naomba nikurudishe nyuma tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2018 wakati umewapisha maafisa wapya. CDF aliwahi kukuomba kwamba anaomba umwachie alinyooshe jeshi. Sasa kwangu mimi yale ni maagizo sahihi ambayo natarajiwa niyafanyie kazi mimi kama mnadhimu mkuu katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kazi yangu mimi kubwa pamoja na stafu yangu walioko mbele yako Mheshimiwa Rais, watateuliwa katika nafasi mbalimbali katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na hao ndio nitakao watumia katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mikakati kwa ajili ya kufanikisha vision ya mkuu wa majeshi ambayo alikuomba umwachie aifanye. Alisema kwamba anakuomba umwachie ili alinyooshe Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa, kazi yangu kubwa iliyoko mbele yangu ni kuhakikisha kwamba mikakati inatengenezwa sahihi kwa ajili ya kuwezesha hiyo dhima ya CDF ya kulinyoosha Jeshi la Tanzania basi ifanikiwe. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, nikushukuru tena kwa imani ambayo umenipa mimi. Najua kuna input nyingi ambazo zimepita mbele yako na nafahamu mpaka saa hizi unanifahamu kuliko ambavyo mimi natarajia. Kwa hiyo sina lolote ambalo naweza kusema ambacho Hunijui. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Mimi nilifikiri